Hiyo kwa kusikia mafundisho au hata kwa kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, huku unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako, unaweza ukajikuta unanena kwa lugha. Kuna mama mmoja alikuwa amepanda basi, ile basi walikuwa wameplay wimbo wa Ekwueme, Ekwueme, you are the living God, there's no one like you. Yule mama amekaa kwenye siti pale pale, anasikiliza ule wimbo. Ai, ai, ai. Bila kujali ni kwenye gari pale pale akaanza kunena tongues of fire, ndimi za moto, rika shaka takasiti. Rima mama mama shanda, robo shaka shata rabuka. Na Mungu mwema, gari ile waweka muziki kanaendelea kudunduliza kwa mbali, mama watu wanabubujika, gari kageuka madhabahu ya Bwana. Rimo shataraba siteri mubushai. Nena kwa lugha mpaka gari inapoenda kuishia. Sijui dereva alikuwa anaruka kidogo, ikabidi naye akae kaimbo kaka kanajirudia tu mpaka mwisho.
Amina.
Raba shatarabuka. Sasa hiyo naona aibu. Haleluya.
Amina.
Kuna jamaa mmoja nilikuwa nimepanda kwenye gari, anaumwa kichwa. Sasa nimekaa naye nikasema, naye bwana hakujua mimi ni nani. Nikamwambia hebu njoo hapa nikuwekee mkono nikuombe. Akashangaa eti watu si wataanza kushangaa. Nikasema wewe unaogopa watu kukushangaa au unataka kupona? Eti basi tukishuka ndio niombee. Sasa potelea mbali. Nataka nikupige fire upone hapa hapa, unasema tukishuka. Hata sikumuombea. Haleluya.
Amina.
Ningekubali wewe ningemwekea tu mkono angepona pale pale.
Amina.
Mambo ya mtu anaumwa afu eti yeye mwenyewe tena anaogopa watu. Nikasema okay, you are not serious, so endelea kuumwa pole pole. Nikasema tu pole kwa Mungu akukumbuke. Haleluya.
Amina.
Njia ya nne ambayo unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu ni kwa kutamkiwa neno au kwa kuombewa. Yohana 20 mstari wa 22. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Ndio maana utashangaa kuna wakati huko hapa nakwambia pokea, pokea. Maana yake naweza nikakutamkia pokea na ukapokea. Sema amina.
Amen.
Yesu akamwambia akasema pokea Roho Mtakatifu.
Amina.
Jazwa. Haleluya.
Amen.
Kuna binti mmoja alikuwa yuko Mbeya akanipigia simu. Ilinichukua dakika 30 tu, alikuwa hajawahi kunena kwa lugha. Nikatumia kama dakika 20 kumwelekeza umuhimu wa kunena wa kujazwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia umeelewa? Akasema eh. Nikasema okay, umeshajazwa Roho Mtakatifu. Akasema pastor kweli? Nikasema ya. Nikasema hebu mshukuru Mungu uone kama natania. Akaanza kusema baba asante kwa kunijaza Roho Mtakatifu. Pale pale akaanza rama shanduru shikaraba. Akaanza kunena kwa lugha, mimi nikakata simu. Nikamwacha anena kwa lugha. Akanena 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 mpaka baadaye anakuja kunitumia message anasema mchungaji, nimemshangaa Mungu, sijawahi kunena kwa lugha. Lakini uliponiongoza tu ndani ya, yani nilichukua dakika 30 kumfundisha na kumuongoza kujazwa Roho Mtakatifu. 30 minutes. Haleluya.
Amen.
Kwa yule mtu sikumwekea mkono kwa sababu yuko mbali yangu, si ndio? Amina.
Amen.
Sikuwekea mkono. Sio yeye aliomba. Njia ambayo Mungu aliitumia ni kwa kumtamkia, nikamwambia pokea Roho Mtakatifu akiwa yuko mbali. Kwa hiyo ili ujazwe Roho Mtakatifu kuna hizo njia nne. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hana formula maalum. Mimi alitumia njia ya kunijaza kwa sababu nilikuwa peke yangu, niliomba mwenyewe. Wewe unaweza ukajazwa kwa kuwekewa mikono, kwa kutamkiwa, kwa namna yoyote. Amina watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ya sasa jambo la mwisho ambalo nataka nikueleze kabla tujaanza kuomba, mambo ya kuzingatia ili ujazwe Roho Mtakatifu. Mambo ya kuzingatia ili ujazwe kwa Roho Mtakatifu. Mambo ya kuzingatia ili ujazwe kwa Roho Mtakatifu. Ufanye nini? Mambo ya kuyazingatia. Amen.
Amina.
Jambo la kwanza ni lazima uwe na kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Lazima uwe na kiu. Mathayo 5 mstari wa 6 Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao watashibishwa. Kinyume chake ni kwamba ole wao ambao hawatamani, hawana kiu wala njaa, hawatashibishwa. Hawezi.
Yesu hahangaiki na mtu ambaye hana kiu, mtu ambaye hatamani. Yesu hahangaiki na mtu ambaye hana kiu ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa aanze kuhangaishana na wewe ili iweje? Wakati hautamani, moyo wako tu unasema Mungu akipenda atanijaza, asipopenda atajaza. Mapenzi yake yatimizwe. Mapenzi yake yatimizwe. Mueleze Mungu, mwambie Mungu napenda kujazwa. Natamani na mimi ninene kwa lugha kama wengine. Natamani Bwana. Haleluya.
Amen.
Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na mstari wa 39. Biblia inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajapaa kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Bwana
Amina.
Amen.
Yesu alitoa sharti moja akisema, ikiwa unataka kujazwa kwa Roho Mtakatifu inabidi uwe na kiu. Inabidi uwe na kiu. Yesu hatakujaza kwa Roho Mtakatifu kama hautamani kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu hatakubatiza kwa Roho Mtakatifu kama hauna kiu. Sharti la kwanza kwa mtu anayetakiwa kujazwa Roho Mtakatifu, sharti la kwanza, hakikisha unakuwa na kiu. Hakikisha unatamani, natamani, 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 natamani. Lakini sharti la pili, hakikisha uwe na imani. Jamani, matamanio ambayo hayatageuka kuwa imani hayataleta matokeo. Narudia tena, kama una shauku, kuna tofauti kati ya kutamani na kuamini. Kuna siku niwafundisha jumbe unasema
Kuwa na imani kwa Mungu.
kuwa na imani kwa Mungu. Yes. Nilitofautisha kati ya imani na matamanio. Nikasema unaweza ukawa unatamani sana kupata ajira lakini hauna imani. Amen.
Amina.
Amen.
Imani, imani, imani. Mtu mwenye imani huwa hayumbishi matarajio yake. Nitapata, nitapata. Asemi, yani mtu mwenye imani hana yale maneno ya kulabudisha kwamba labda ikimpendeza Bwana. Ukimkuta mtu anasema ikimpendeza Bwana, huyo maana yake ana matamanio. Sawa eh?
Amina.
Mtu anasema Bwana akiniridhia atanipa. Maana yake bado Mungu hajampa confirmation, bado hana imani, kwa sababu imani ni uhakika. Mtu mwenye uhakika huwa haongei maneno yale ya kulabudisha. Mtu mwenye uhakika ananyoka straight, anasema kabisa kesho nitapata. Kwa nini? Kwa sababu nimemsikia Mungu ameniambia nitapata, kwa sababu Bwana amenionyesha. Amen.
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 Yeah. Kwa hiyo unaweza ukawa na kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu ila hauna imani ya kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake somo la imani kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Luka sura 11 mstari wa 11 hadi wa 13. Akasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Ni nani? Akasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kuna watu nawaambia, jamani, tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu. Anasema sije nikaingiwa na pepo nikaanza kufikiri nanena kwa lugha za mbinguni, kumbe nanena lugha za kuzimu. Yesu akasema hivi, jamani, ni nani kwenu ambaye mtoto wake akiomba mkate atampa jiwe? Kama wewe tu ukimwambia babako naomba mkate atakupa mkate. Kwa nini Mungu ukiomba akujaze Roho Mtakatifu akupe pepo? Pepo ndo lijae. Unasema Baba nijaze kwa Roho Mtakatifu ninene kwa lugha. Alafu Mungu analiambia pepo, hebu muingie huyo. Inaikuja kweli? Kama unasema Baba nijaze kwa Roho Mtakatifu, alafu ndani yako una mashaka kwamba hivi pepo halitaniingia, maana yake bado haumwamini Mungu.
Amina.
Kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu bado una mashaka, unafikiri Mungu atakupa jiwe badala ya mkate.
Unanielewa eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wamepokea mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo kiasi kwamba wamekuwa na hofu kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Hata wakimwona mwingine ananena kwa lugha wanakuwa na mashaka nayo sana. Hivi ni kweli ni lugha ya Roho Mtakatifu au ni mapepo? Au hivi kweli ni lugha ya mbinguni ile? Inawezekana ni mapepo eh? Hello?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Amen, amen, amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amen.
Can I quickly define something for you, man?
Kata.
Courage is not the absence
Haleluya. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Remosika shandorobosika. Kuna watu ambao wameambiwa kama unanena kwa lugha lakini hauelewi maana ya unachokinena, hiyo ni lugha ya kipepo. Lakini ukweli ni kwamba ninaweza nikanena kwa lugha na nisielewe tafsiri ya ninachonena mpaka pale nitakapomwomba Bwana nipe fasiri yake. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shandorobosikarabuka. Hebu tusimame. Kwa hiyo leo nataka tuombe Bwana kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na nataka tumwambie Bwana aende na sisi.